Wamekuwa wakiyaona mafundisho yanayozungumza kwa habari ya mafanikio kama ni elimu potofu, kama ni elimu inayopingana na utakatifu. Sasa siku hii ya leo tutajifunza kwa kifupi sana na tutaenda kumwomba Mungu katika haya maombi tulionayo ya mwezi huu. Ajenda kubwa ambayo nataka tusimame nayo ni kuhakikisha tunavunja kila roho za umaskini maishani mwetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani, habari ya kuombea idara za kanisa ziweke pembeni kwanza. Habari ya kuombea ujazo wa Roho Mtakatifu ziweke pembeni kwanza. Ninataka tudili na kitu kimoja tu, kuhakikisha tunavunja kila vifungo vya umaskini, tunavunja kila roho za umaskini. Bwana Yesu atusaidie sana. Na tunaenda kuzivunja hizo roho kwa sababu tunazo sababu. Mwalimu Nyerere wakati anataka aende kupigana vita na Idi Amin alisema ya kwamba sababu ya kumpiga tunayo, nia ya kumpiga tunayo, na uwezo wa kumpiga tunao. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini nimenukuu maneno haya? Kwa sababu tunayo sababu ya kuzivunja hizi roho za umaskini. Kwa nini ninasema hivi? Kwa sababu Mungu anataka tumtumikie na mali zetu. Sasa kama hatuna mali, hatuwezi kumtumikia katika viwango Mungu anavyotaka tumtumikie. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pia sababu ya kuvunja roho za umaskini tunayo, kwa sababu ni kweli hizo roho za umaskini ziko na sisi. Huwa unakubali au unakataa, lakini maisha yako yanatoa picha halisi ya kwamba unayo hiyo roho au hauna. Bwana Yesu atusaidie sana. Inawezekana unaomba, unanena kwa lugha, unakemea mapepo yanatoka, umekuwa expert kwenye hayo maeneo, lakini kwenye kona ya umaskini shetani amekukanyaga. Sasa mwezi huu wote tulio nao, nataka tuende tukadili na hiyo spirit. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunataka tuende tukashughulike na hiyo roho. Maandiko yanasema utaifahamu kweli, nayo kweli itakuweka huru. Si ndio? Utaijua kweli, nayo kweli itakuweka nini? Itakuweka huru. Inamaanisha kweli ya Mungu ukijua itakupa kujua position ulio nayo kama mwana wa Mungu. Sasa ngoja nikupe ushuhuda huu kwa kifupi. Leo tutazungumza kifupi sana kwa sababu muda wetu umeenda. Nilikuwa nikimuuliza Mungu baadhi ya vitu. Nilikuwa nikisema na Mungu kwa habari ya baadhi ya mambo. Nikamwambia Mungu, ninakutumikia na nimefanya moja mbili tatu. Na mimi sifanyi vitu kwa hasara. Hebu sema pastor hafanyi vitu kwa hasara. Sifanyi kitu kwa hasara. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikamwambia Mungu, ninafanya mambo moja mbili tatu kwa ajili yako. Na wewe unasema ni Mungu wa faida unayetulipa mara mia duniani na kisha uzima wa milele. Ninataka uniambie katika hili ambalo ninalifanya, katika hili ninalolifanya, unanilipa nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa watu wengine wamekuwa ni watakatifu kiasi ambacho ana uwezo wa kutoa sadaka mbele za Mungu na asimdai Mungu kile anachokidai. Hujaifahamu kweli bado katika hilo eneo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nilipoenda mbele za Mungu na kumdai Mungu anipe kujua ya kwamba ananilipa nini, yaani nilikuwa very specific kwamba Mungu, katika hiki nilichokifanya unanilipa nini? Na Mungu ni mwaminifu, akaniambia. Sasa kitu alichoniambia Mungu, akaniambia wewe ni mwana wangu, wewe ni mtoto wangu, wewe ni mwanangu. Katika hiki ulichokifanya, ninachokulipa wewe ni kukufanya kuwa mwanangu, kuwa mtoto wangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nikaanza kutafakari kuwa mtoto wa Mungu sawa, lakini mimi nahitaji nione keshi na flow. Bwana Yesu atusaidie sana. Sitaki kuwa mnafiki mbele za Mungu kwamba hiki ninachokifanya nimepanda fedha, na unasema apandacho mtu ndicho atakacho kivuna. Nimepanda fedha tena kwa machozi, unanilipa nini kwenye hiki?
Mungu akwambia nimekufanya uwe mwanangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Roho Mtakatifu ni mzuri na Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Akaanza kuniambia habari ya kuwa mwana wa Mungu. Ukiwa mwana wa Mungu unatakiwa uwe vipi? Haki zako ni zipi kama mwana wa Mungu? Unastahili kuishi kwa namna gani kama mwana wa Mungu? Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nilipoanza kulitafakari ndipo nikaja kugundua kwamba okay, sawa, kuwa mwana wa Mungu kuna faida nyingi sana, lakini huwezi ukazipata hizo kama hujaweza kuzifahamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusome katika ile Mithali sura ya 8 na mstari wa 17. Maandiko yanasema, ninawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Sasa somo linasema kuvunja roho za umaskini. Kwa nini nimeanza na huu mstari? Kwa nini nimeanza na huu mstari? Tumekuwa tukimtafuta Mungu kwenye maeneo mbalimbali katika maisha yetu. Wakati mwingine mtu ni mgonjwa, anamtafuta Mungu kwa bidii kwenye eneo la ugonjwa alio nao, ili Mungu aachilie nguvu zake katika lile eneo na aweze kumponya na kumweka kuwa huru. Tumekuwa tukimtafuta Mungu kwa sababu ya amani katika nyumba zetu. Tumeweka nguvu za kumtafuta Mungu kwenye hilo eneo, na Mungu anasema wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, matokeo tunayokuja kuyapata baadaye tunaiona amani katika familia zetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tulimtafuta Mungu kwa bidii katika hilo eneo na tukamwona Mungu akifanya katika hilo eneo. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanafunzi wanamtafuta Mungu kwa bidii ili awasaidie wafaulu katika masomo yao, na tunayaona matokeo yake, wanasimama na kushuhudia kwamba wamemwona Mungu katika masomo yao kwa sababu wamemtafuta Mungu kwa bidii katika hilo eneo. Sasa nataka twende katika eneo la umaskini. Umemtafuta Mungu kwa bidii katika hilo eneo? Bwana Yesu atusaidie sana. Umeshawahi kuingia kumtafuta Mungu kwa bidii katika eneo la umaskini? Sisemi tu kwa kuingia kanisani na kutoka, kwa kutoa sadaka, kwa kufanya kitu fulani. Kuna kumtafuta Mungu na kuna kumtafuta Mungu kwa bidii. Sasa Mungu hapa anasema ya kwamba wanitafutao alafu kwa bidii ndio watakaoniona. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa bidii maana yake ni nini? Bidii maana yake ni kufanya zaidi ya kawaida. Yaani pale kawaida iliposhindwa kuleta matokeo, ndipo bidii inapokuja kujionyesha ya kwamba inaleta matokeo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa unapomtafuta Mungu kwenye eneo la umaskini kwa njia za kawaida, utaishia kupata matokeo yaliyo ya kawaida. Utaishia kwenye ile sala inayosema utupe leo riziki yetu, utupe leo mkate wa kila siku. Na hakika Mungu hata atahakikisha haufi njaa, atahakikisha amekupatia mkate wa kila siku. Hata kama utakula mara moja kwa siku, lakini ukila hiyo mara moja kwa siku huwezi kufa, kwa sababu umemtafuta Mungu kwenye kiwango hicho cha kawaida cha kumwomba Mungu mkate wa kila siku. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini utakapoenda ndani zaidi, utakapohakikisha unaanza kuweka bidii ya kumtafuta Mungu zaidi ya mkate wa kila siku, uwe na uhakika utamwona Mungu akifanya zaidi ya mkate wa kila siku. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nimesema bidii maana yake ni nini? Bidii maana yake ni kufanya zaidi ya kawaida. Pale kawaida ilipoishia ikashindwa kuleta matokeo, ndipo bidii inapotakiwa kuonekana ili kuweza kusababisha matokeo. Kwa hiyo anaposema wanitafutao kwa bidii wataniona, inamaanisha ni wale wanaofanya zaidi ya kawaida, wanaofanya zaidi ya mazingira ya kawaida walionayo, hao ndio watakaomwona Mungu kwenye hilo eneo. Sasa nataka tushughulike na eneo la umaskini tu kwa huu mwezi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na nimesema umaskini ni roho, sawa? Umaskini ni roho, tena ni roho zitokazo kuzimu, na wanaozitekeleza, wanaosaidia Ni mawakala hao ambao tunawaita wachawi. Nilikwambia hapa siku moja, kuna wakati Mungu akanionyesha wamekaa wanaume wa mtaa mzima wakijadili juu ya mimi tu, kwamba huyu ni mtu mgeni katika hili eneo letu na amekuja anafanya moja mbili tatu kwenye hili eneo. Imekuwaje kuwaje tunamruhusu afanye haya mambo? Inamaanisha ni wachawi wamekaa kwenye vikao vyao, alafu wanajaribu kuulizana, how come huyu mtu amekuja jana tu alafu anaanza kufanya haya mambo anayoyafanya, wakati sisi tuliokaa hapa miaka yote hatujafanya jinsi alivyofanya yeye. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ukianza kuona matokeo yanatokea, usidhani tu yanatokea bahati mbaya. Inamaanisha ni roho zimetumwa kutoka kuzimu kuhakikisha zinakatisha yale mambo ambayo Mungu alikuwa ameandaa kwa ajili yako. Sasa kwa sababu hujamtafuta Mungu kwa bidii kwenye hilo eneo, Mungu na yeye hawezi akalidhihaki neno lake, hawezi akafanya nje ya neno lake. Ataacha kurudi ukabaki kwenye yale mambo ya kawaida uliyokuwa nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ili kuona Mungu analeta matokeo fulani katika hili eneo la umaskini, ni lazima tuweze kujua ni vitu gani Mungu alivyovisema katika hili eneo la umaskini. Ndiyo maana ya kutafuta. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani kutafuta ni pamoja na kusoma neno la Mungu juu ya hicho kitu ambacho unataka kiweze kutokea katika maisha yako. Ninataka kupata mafanikio, ninataka kuwa tajiri, ninataka kuwa na heshima, ninataka kuongezeka. Ni lazima niende kutafuta Mungu anasema nini juu ya hilo eneo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ukitaka habari ya uponyaji, maandiko yanasema kila aliyeamini, ishara hizi zitaambatana nao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina langu watafanya hiki, watanena kwa lugha mpya. Ameorodhesha mambo mengi pale ambayo yanayoambatana na ishara za uponyaji. Kwa ukihitaji kupata uwezo wa kuponya watu ni rahisi kabisa. Kila aliyemwamini Yesu Kristo ana uwezo wa kumwekea mtu mikono na mtu akapona. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hayo ni mambo ya kawaida kabisa. Kwa hiyo kama unahitaji mtu apone, wewe unajua kabisa kwamba nimemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, hiyo ishara ya uponyaji ni haki ya kwako. Ni kitendo tu cha kutafuta mgonjwa yuko wapi, unataka kuthibitisha kama Mungu yuko na wewe, mwekee mikono huyo mgonjwa, muombee, atapokea afya. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wala hutakutana na upinzani, kwa sababu ndivyo jinsi ilivyoandikwa na ndiyo haki ya kila anayemwamini Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kwenye ishu ya kuombea wagonjwa, kila mmoja ana uwezo wa kumwombea mgonjwa na ugonjwa ukatoka, akabaki akawa huru. Ndivyo jinsi ilivyoandikwa. Lakini imeandikwa nini kwa habari ya mafanikio? Ndicho ninachotaka tuweze kukisoma. Imeandikwa nini? Nikitaka nifanikiwe, Mungu anasema nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni lazima ujue, utafute kujua nini Mungu alichokiahidi katika maisha yako na ni nini ambacho Mungu anataka ukifanye ili uweze kupokea ile ahadi ambayo Mungu ameiahidi. Bwana Yesu atusaidie sana. Unapotafuta kitu lazima uangalie ahadi za Mungu katika hilo eneo na uangalie wajibu wako katika hilo eneo. Uangalie ahadi za Mungu zinazozungumza na habari ya mtu kufanikiwa, na kisha uangalie ni wajibu gani ambao natakiwa niufanye ili niweze kufanikiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa katika ile Isaya sura 45 ambayo nilisema tutatembea nayo katika huu mwezi. Isaya sura 45 tukisoma ule mstari wa kwanza na wa pili. Uone hapa tunapokuja kuzungumza kwa habari ya mali, kwa habari ya fedha, kwa habari ya mafanikio ya kiuchumi, ni vitu gani ambavyo vipo katika ulimwengu wa roho vinavyoendana na hivyo vitu? Kwa nini hatufanikiwi katika uchumi? Hapa mtumishi wa Mungu Isaya anaonyeshwa na Mungu, anaambiwa na Mungu. Alikuwa ni Koreshi huyo ambaye Mungu alimuinua kwa ajili ya taifa la wana wa Israeli.
Kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba wana wa Yuda au Israeli wanarudi katika kusudi la Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba. Bwana Yesu atusaidie sana. Inamaanisha ili kupata mafanikio, sio tu ishu ya kusema kwa jina la Yesu mafanikio njoo yakaja. Kuna malango ambayo yamejipanga kuzuia mafanikio yako, na maandiko yamefananisha malango haya kama malango ya shaba, akitaka kuonyesha uimara wa hayo malango yanayoweza kuzuia mafanikio yako ya kiuchumi yasiweze kukupata. Bwana Yesu atusaidie sana. Amefananisha vifungo hivyo kama mapingu ya chuma, akitaka kukuonyesha ni ugumu mkubwa kiasi gani uliopo wa mtu kuweza kutoka katika hali ya mateso na umaskini na kuingia katika hali ya kumiliki uchumi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo sio swala tu la kila aaminie. Kuna hatua nyingine tena iko hapa mbele ambayo inakupa nafasi ya kuweza kuvunja malango yaliyowekwa mbele yako kukuzuia kupita kufika kwenye mafanikio yako. Ziko pingu za chuma ambazo zinakufunga na kukuzuia ushindwe kwenda umbali ambao Mungu amekusudia maishani mwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa maandiko yanaposema anitafutaye kwa bidii ataniona, inamaanisha unapoanza kumtafuta Mungu unaanza kuangalia ni nini kinachonizuia nishindwe kupata mafanikio. Kama kwenda kanisani ninaenda, kama kuomba ninaomba, kama kusoma neno ninasoma, kwa nini ninashindwa kupata mafanikio? Sasa nakuja kugundua kupitia Isaya kwamba ala, kumbe kuna malango ambayo yanazuia mimi nishindwe kufanikiwa. Kwa hiyo nikishajua kama kuna malango ambayo yananizuia nishindwe kufanikiwa, natakiwa kuanza kudili na hayo malango ili niweze kufungua hayo malango na kuweza kuingia katika hatua nyingine tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama kuna pingu zinazonifunga, ninatakiwa nizitambue hizo pingu na kuzishughulikia ili niweze kufunguliwa na kwenda kuingia kwenye hatua nyingine tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko matakatifu yanapozungumza habari ya bidii yanamaanisha kitu gani? Yanapozungumza habari ya bidii yanazungumza habari ya kiu. Hebu sema kiu. Kimwona jirani yako anasinzia, mtikise kidogo, mwambie ni nusu saa tu tunamaliza. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yanaposema anitafutaye kwa bidii ataniona, maana yake ni nini? Maandiko yanasema yule anayenitafuta kwa kiu, aliye na kiu ya hicho kitu anachokitafuta ataniona katika hilo eneo. Na ndio maana ukisoma katika Isaya 55 maandiko yanasema haya, njooni kila aonaye kiu aje anywe, asiye na fedha aje anunue. Njooni mnunue pasipo fedha, pasipo dhahabu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa huu mstari unatufundisha kitu gani? Unatufundisha ya kuwa si kila kitu fedha inaweza kununua. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani ili uweze kupata mafanikio, ukimuuliza mtu yeyote yule kwamba hivi tukitaka ufanikiwe unahitaji kuwa na nini, atakwambia ili nifanikiwe nikipata mtaji wa milioni 5. Lakini Isaya ile 55 anasema njooni mnunue pasipo fedha, njoo mnunue pasipo fedha. Anamaanisha kitu gani? Anasema mwenye kiu njoo. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu soma ile Isaya sura ya 55 pale. Isaya 55 anasema hivi, mstari ule wa kwanza: haya, kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni nunueni mle, naam njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Unanunuaje kitu bila fedha na bila thamani? Unakinunuaje? Unawezaje kupata utajiri pasipokuwa na fedha, pasipokuwa na kitu chochote cha thamani? Unawezaje kupata utajiri? Unawezaje kupata mafanikio pasipokuwa na fedha? Unawezaje? Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa pale juu anasema kila aonaye kiu aje anywe maji. Tafsiri yake ni kwamba kiu ulionayo ndio mkono wa kununulia kitu unachokitafuta. Sijui unanisikia ninachokuambia? Yaani ile kiu ulionayo ndio mkono wa kununulia kile kitu unachotafuta.
Kifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa muda wetu hautoshi, ningeweza kukufundisha zaidi juu ya hapo ya hilo neno kiu, lakini ninachotaka uelewe ni kwamba bidii ni sawasawa na kiu. Anaposema wanitafutao kwa bidii wataniona, katika hili eneo la uchumi, anayenitafuta kwa bidii ataniona ni yule mtu aliye na kiu ya kutoka katika umaskini. Maandiko yanasema utatoka katika huo umaskini kwa sababu ya kiu ulionayo ndani yako. Na ndio maana anasema aliye na kiu aje anywe. Njooni nunueni pasipo fedha. Kuna baadhi ya vitu ambavyo fedha haiwezi kununua. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna baadhi ya vitu ambavyo hakuna kitu chako cha thamani kinaweza kikakinunua. Unaweza ukataka kumiliki biashara kubwa yenye mabilioni ya fedha. Tukikwambia una nini, una shilingi 5,000 ndani. Hiyo 5,000 ndani inaweza kukusaidia ukapata hiko kitu unachokitaka. Lakini kiu ulionayo, bidii ulionayo ina uwezo wa kukipata hiko kitu unachokitafuta. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kwa nini nimetaka tujifunze hii habari? Ni kwa sababu ili kuvunja roho za umaskini ni lazima kwanza mtu nafsi yake na moyo wake uweze kufahamu ya kwamba Mungu ametukusudia yaliyo mema. Sisi ni uzao wa Yakobo, sisi ni warithi wa ahadi za Ibrahim, lakini hatuwezi kurithi kirahisi kama tunavyodhania. Ni lazima tuingie katika hatua nyingine iliyo hatua ya maana na ya muhimu sana, hatua ya kutengeneza kiu ndani yetu, hatua ya kuzalisha bidii ndani yetu juu ya hilo eneo ambalo tunalitafuta. Bwana Yesu atusaidie sana. Utakapotengeneza kiu ndani yako ya kuomba juu ya jambo fulani na ukaanza kuliatamia hilo jambo kwa kuliomba kwa mzigo, kila inapoitwa leo kakikamata hilo eneo na kuliombea, Mungu ni lazima aonekane kwako katika hilo eneo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa sikia, ukirudi kwenye ile Isaya 45 utaona pale maandiko yanasema ya kwamba atalegeza viuno vya wafalme. Yaani ili upate mafanikio, ili Yuda iweze kupata mafanikio, iweze kupata haki yake kama wana wa Yakobo, kama wana wa Mungu, kama wana wa Ibrahim, ni lazima viuno vya wafalme vilegezwe. Unakilegezaje kiuno cha wafalme?